Siku mbili baada ya kifo cha mwanafunzi na kiongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru nchini Kenya, Evans Njoroge, chuo hicho kimefungwa kwa muda usiojulikana. Katika taarifa iliyotumwa kwenye vyombo vya habari nchini humo, Katibu wa Baraza la Mawaziri Amina Mohamed ameeleza kuwa ameunda timu ambayo itafanya uchunguzi wa kutafuta sababu ya kifo cha mwanafunzi huyo. Inaeleza kuwa mwanafunzi huyo aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi siku ya Jumanne Februari 26 mwaka 2018 wakati wa maandamano ya wanafunzi ambayo yalisababisha vurugu kubwa. Marehemu Evans alipigwa risasi na askari wakati akiongoza maandamano hayo ambayo yalikuwa yakipinga kile walichodai ni kunyanyaswa na makamu mkuu wa chuo hicho, huku wakishinikiza ajiuzuru haraka. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com ili uzidi kupata habari kutoka kila pande ya dunia. Hii ni Rick Media habari.